Jioni ya leo yapo mawe ambayo kama hayataondoka mbele ya maisha yako hutafika kwenye ndoto zako. Na pale ndipo Bwana aliushika moyo wangu ya kwamba ninapokuja Tanzania niwe na kongamano hili linaloitwa Liondoeni Jiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nataka nitangaze kwamba yapo mawe ambayo wiki hii lazima yataondoka. Yapo mawe ambayo wiki hii lazima yataondolewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mawe ambayo yamefukia ndoto zako, yamefukia maono yako, yamefukia upenyo wako, wiki hii ni lazima yataondoka. Yatake yasitake, lazima yataondoka. Sema amen. Sema amen. Lazima yataondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilipofika kaburini, nikakuta kaburi liko wazi, na wakati huo walitupa nafasi tukaingia kaburini. Nikakaa pale kaburini mahali ambapo mwili wa Yesu ulilazwa, lakini nje lilikuwepo jiwe, jiwe ambalo Mariamu alijiuliza, nani ataliondoa lile jiwe? Nami najua ya kwamba unayo maswali kwa muda mrefu ya kwamba ni nani ataondoa jiwe. Jioni hii ya leo nataka nikwambie, yupo mwanamume wa ajabu mwenye uwezo atakayeondoa mawe. Bado hujanielewa. Wangapi wanaamini mawe yanakwenda kuondoka? Wiki ni wiki mbaya kwa wachawi. Wiki ni wiki mbaya kwa mashetani. Wiki ni wiki mbaya kwa aliyekuloga. Maana yupo mwenye uwezo wa ajabu, yupo mwenye nguvu za ajabu, yupo mwenye mamlaka isiyo ya kawaida. Lazima ataliondoa jiwe. Kama walikufunga usizae, wiki jiwe la uzao linakwenda kuondoka. Kama walikufunga usibarikiwe, wiki hii jiwe la baraka linakwenda kuondoka. Kama walikuwekea magonjwa, wiki hii magonjwa yanakwenda kuondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati naomba, nilipokuwa Bethlehem usiku, niliona mahirizi yakikatika. Nami naamini mahirizi wiki hii yanakwenda kukatika. Hakuna atakayeshika maisha yako. Mahirizi yalikatika. Niliona, nami najua umelogwa kwa mafundo kufungwa, lakini yupo malaika wa ajabu atakayeshika na kuhakikisha hirizi zile zinaondoka. Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 27 mstari wa 57. 27 mstari wa 57. Mawe ambayo tunakwenda kuzungumza juu yake, jiwe namba moja ni jiwe la afya, la pili la uchumi, tatu la uzao. Jiwe la nne ni kubwa, ni jiwe linaloitwa lango la baraka, lango la neema, lango la mafanikio. Ipo nyota ambayo umeumbiwa, ambayo hiyo imezuiwa, na nyota hiyo ndio ambayo kwayo kuna maisha. Sasa kuna jiwe linaloshika kipawa hicho, nalo tutakwenda kupambana nalo ili liondoke, uyaishi maisha yako. Naziona siku zilizojaa mema katika maisha yako. Naziona siku ambazo yeye aliyekuwa anakuzuia atakuona ukipita mahali ambapo ulizuia kupita. Naona nyakati ambazo utukufu wa Mungu katika maisha yako unakwenda kuonekana, maana yeye ndiye aliyekuwa na uchungu. Nilipokuwa redio juzi nilisema umefika wakati wa Tanzania wafahamu mtu namba moja mwenye uchungu wa maisha yetu ni Yesu Kristo. Imefika wakati ambapo lazima Yesu awaonyeshe mashetani na mapepo na majini ya kwamba yeye ana uchungu wa dhati na maisha yetu.
Kila kilichoshika maisha yetu anakwenda kuingilia kati. Kama mwanamke anazaa mtoto, akizaa mtoto, akisikia mtoto analia, anasikia kama kitu kinamshika moyoni, moyo unamuuma juu ya yule mtoto. Wiki hii Yesu anakwenda kuonyesha mapenzi yake na kanisa lake alilolinunua kwa damu yake ya thamani. Maana umepigwa magonjwa, umepigwa magonjwa, umelogwa, umewekewa mambo yasiyofaa, umekuwa mtu wa kulia kama mtu asiye na mzazi. Lakini nataka nikuambie wiki hii baba yako Yesu Kristo, Bwana wa maisha yako, anakwenda kuonyesha maadui zako ya kwamba mimi peke yangu nilishinda kifo na mauti nikamwokoa huyu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sura ile ya 27 mstari wa 57, nisaidie kusoma.
Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya,
Mtu mmoja tajiri wa Arimathaya,
jina lake Yusufu,
jina lake aliitwa Yusufu,
naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
lakini huyo naye alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu.
Alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu Kristo.
Ndipo Pilato akaamuru apewe.
Pilato akaamuru kwamba huo mwili apewe yeye.
Yusufu akautoa mwili, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani.
Alilokuwa amelichonga mwambani,
Akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake.
akaviringisha jiwe kubwa katika mlango wa kaburi, jiwe kubwa, akaliacha akaenda zake.
Na pale walikuwepo Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili, wameketi kulielekea kaburi. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai,
Alipokuwa kali hai,
baada ya siku tatu nitafufuka.
baada ya siku tatu nitafufuka.
Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu,
Amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku tatu,
wasije wanafunzi wake wakamwiba
wasije wanafunzi wake wakamuiba
na kuwaambia watu amefufuka katika wafu.
na kuambia watu amefufuka katika wafu.
Na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza.
Udanganyifu huu utapita ule wa kwanza.
Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalinde salama kadiri mjuavyo.
Pilato akawaambia, mnao askari.
Wakaenda wakalinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri
Pointi yangu iko hapo. Wakalilinda, wakalitia ile jiwe muhuri, wakalitia muhuri
pamoja na wale askari walinzi.
pamoja na wale askari, ile jiwe wakalitia muhuri, wakapiga muhuri, askari wakakaa wakalilinda lile jiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakalitia muhuri, wakaliweka mahali, wakapiga muhuri, askari wakakaa wakatulia, wakihakikisha ya kwamba aliyeko ndani hatatoka. Nataka unisikilize vizuri, nataka unisikilize sasa vizuri. Kama unanisikiliza, nyosha mkono wako juu. Nataka unisikilize vizuri, nataka nikupe dawa leo. Wangapi wanataka wapokee dawa leo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakalitia muhuri lile jiwe. Walipolitia muhuri wakalinda ili Yesu asifufuke. Wakatia muhuri, wakalinda ili Yesu asifufuke. Nisikilize, katika maisha tunayoyaishi, jambo ambalo limeshika upendo wa maisha yako linazuiwa kwa nguvu kubwa. Vingine waweza kuviachiwa, lakini kile ambacho kimeshika maisha yako kinazuiwa kwa nguvu kubwa. Maandiko yanasema askari wakaambiwa wakalilinde, lakini jiwe bado likawekwa, bado likawekwa muhuri ili Yesu asifufuke. Yapo mambo ambayo Penye maisha, penye ufufuo panashikwa. Unapojaribu kutoka, huwezi kutoka, unarudishwa pale pale, maisha yako yanawekwa pale pale. Kwa nini? Wanajua jiwe hilo likiondoka utatoka kaburini na mambo yatageuka na kugeuka. Ndio maana unapojaribu kuomba unajikuta huwezi, unapojaribu kusamehe unajikuta husamehe, unapojaribu kung'ang'ana utoke huwezi, maana jiwe limewekwa na muhuri umewekwa, kwani hapo ndipo maisha yako yalipo. Lakini nataka nikuambie jambo moja jioni hii ya leo, yeye aondoaye jiwe si wewe, aondoaye jiwe ni Mungu aliye mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Najua ya kwamba wewe ni dhaifu, wewe huna nguvu, wewe huna uwezo, huwezi kufanya lolote. Umejaribu na kujaribu na kujaribu, lakini umeshindwa. Umeomba, umefunga, umesoma neno, lakini bado wamekufunga katika kaburi, huwezi kutoka. Unapojaribu kufanya chochote, mambo yanashindikana. Nataka nikuhakikishie katika siku tano hizi malaika wa Bwana watashuka katika jengo hili, wataliondoa jiwe. Haleluya! Binadamu kabisa. Namwambia unapenda kufanya hivi? Anasema sipendi, lakini nijikuta toka nazaliwa waliniwahi wakanifanya kumtumikia shetani. Anasema najaribu kukataa lakini nashindwa, najaribu kutoka lakini nashindwa. Yapo mawe ambayo huwezi kuyaweza wewe, hayo mawe yanamtaka Yesu Kristo. Yapo mawe ambayo, sikiliza, jiwe haliondolewi na aliye ndani ya kaburi, jiwe linaondolewa na aliye nje ya kaburi. Wewe unachotakiwa umtambue aliye nje ya kaburi kwamba ana nguvu zaidi ya jiwe lililo mbele yako. Wala using'ang'ane. Kuna watu mnaangalia, mmeambiwa kwamba nyie hamtaweza kwa sababu ya uduni mlio nao, lakini nataka nikwambie faida na furaha ya Yesu ni hii kuondoa hilo jiwe ulilo nalo. Atakapoliondoa ndio ukuu wake utatukuka na kuinuliwa. Nishawahi kusema hapa, furaha na ukuu na uwezo wa Yesu ni tatizo tulio nalo. Kama hakuna mapepo tusingejua Yesu anatoa mapepo, anaponya mapepo. Kama hapangekuwa na magonjwa tusingekuwa jua kwamba Yesu anaponya magonjwa. Kwa udhaifu upo ili Yesu ainuliwe. Nami nataka umshike huyo aliye karibu yako mkono, mwambie jiwe ulilonalo ni ili Yesu atukuzwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini? Ni kwa sababu litakapoondoka utakwenda kumsifu Yesu, utakwenda kumuinua Bwana. Nyakati hizi ni nyakati mbaya za ajabu, nyakati ambazo nilisema jana redio juzi ya kwamba ni nyakati ambazo makanisa yameshindwa, dini zimeshindwa, madhehebu yameshindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni nyakati ambazo anahitajika Yesu Kristo peke yake. Yeye ndiye anayeweza kuyaondoa mawe. Malaika aliyeliondoa jiwe yule hakuwa na dini, atoka mbinguni. Nami wiki hii namtafuta huyo malaika atoke mbinguni, ashuke kwenye maisha yako. Yeye ndiye anayeweza kukusaidia katika maisha yako, maana najua wakati wa Bwana unafika ambao hirizi zote hazitaweza kumzuia. Hakuna jiwe litakaloweza kumzuia. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaamini sema amen. Lazima mawe yaondoke. Biblia inasema, soma Baraka. Soma Baraka, endelea pale chini kidogo, sura 28.
Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Hata Sabato ilipokwisha, pambazuka siku ya kwanza ya juma.
Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama,
Asante. Ninaona kuna nywele ziko kwenye kifua. Nilipokuwa naangalia Biblia nimeona nywele. Hilo ni jiwe. Wangapi wanaamini leo hizo nywele zinakwenda kuondoka? Nywele ni kifua cha mtu. Vimewekwa kwa macho havionekani, lakini vinatesa maisha yako. Huo ni muhuri uliowekwa, lakini natamka katika jina la Yesu, Nywele hizo leo zinakwenda kuachia kifua chako pale ulipokaa. Umetibu hicho kifua kwa muda mrefu, hata hapo ulipo unatumia dawa kwa ajili ya kifua hicho, lakini hilo ni jiwe ambalo Yesu anakwenda kuliondoa. Kama unaamini sema tena amen.
Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Siku ya kwanza ya juma,
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
wakaenda kulitazama kaburi,
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
lakini palikuwa tetemeko kubwa la nchi.
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Malaika wa nani? Wa Bwana alishuka kutoka wapi? Mbinguni, akaliviringisha lile jiwe. Mwenye kazi ya kuviringisha jiwe si wewe. Umejaribu wewe, ndio maana hutaweza. Aliyeko kaburini hana uwezo wa kuviringisha jiwe, lakini aliye nje ya kaburi ndiye mwenye uwezo wa kuviringisha jiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Malaika akaja akaliviringisha lile jiwe. Nataka kwa muda wa dakika chache tuanze kuviringisha mawe hapa ndani. Wangapi wanaamini uwezo wa Bwana uko hapa na tunakwenda kuyaviringisha yale mawe katika siku hii ya kwanza iwe yako? Wangapi wanataka siku hii iwe yao? Siku ya kwanza iwe yako. Wakati namuomba Bwana nikusema, kila siku yatakuwapo mawe yanayoviringishwa. Kama ni jiwe lililowekwa kishirikina, lazima litaviringishwa. Nisikilize, Yesu hakuleta magonjwa duniani. Yesu hakuleta umaskini duniani. Yesu hakuleta magomvi duniani. Yesu anasema, nami nitawapa raha nafsini mwenu. Tunataka wiki hii Bwana atupe raha nafsini mwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunataka Bwana alete raha katika nafsi zetu. Haleluya. Wangapi wanaamini hivyo? Nakumbuka nilipokuwa Hebron, nikamchukua rabi mmoja Myahudi, nikamwambia nataka uniwekee mikono, nataka niende kwenye nchi yangu nikasababishe uamsho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Rabi yule akaniwekea mikono, akaniambia nenda kama shujaa. Nami nataka jioni ya leo, Yesu Kristo anaweza. Hakuna la kumshinda, wala hakuna jiwe litakalomshinda. Yupo malaika atakayeshuka na kuviringisha mawe, maana najua yapo mafundo yamefungwa ya kusababisha jiwe hilo lisiondoke. Hapa ninapoongea mashetani yamekasirika, waganga wamekalia vibuyu vyao, wamefunga mafundo, wanasema asha, tumepiga muhuri, Amina asielewe, asifunguke, neno hili lisipenye ndani yake. Wamekaa wanakazana kwenye milima, kwenye mawe, lakini nataka nikuambie hakuna mwenye mamlaka ya kumzuia Yesu Kristo. Yeye ndiye awezaye kuvingirisha mawe hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Najua mafrimason hawapendi utoke, maana wanataka dunia waitawale wao, lakini nataka niseme wakati unakuja ambao watoto wa Bwana wanakwenda kubarikiwa, wanakwenda kugeuzwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaamini sema amen. Wakati unakuja ambapo utafanya jambo litabarikiwa. Nilipoenda katika bahari ya mziwa Galilaya, wakati napita nilishika chupa yangu nikachota maji yale, nasema Bwana, naenda nayo kwenye nchi yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndani ya siku hizi nikaombea maji yale, nikamwambia Bwana, balaa na mikosi ya watu wanaoshika mitaji isiweze kufanikiwa, tutawaosha na maji haya, nawe utayakalia na utukufu wa Bwana utakuwa juu yao. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwani Bwana ndiye mwenye nguvu na mamlaka. Nyosha mkono wako juu, sema Bwana ninaamini. Sema Bwana ninaamini. Leo hakuna jiwe litakalonishinda. Naamini leo nitatoka kwenye kaburi hili. Sema naamini leo kila jiwe katika maisha yangu linakwenda kuondoka. Malaika wa Bwana, njoo sasa.
Uondoe jiwe hili, jiwe hili, jiwe hili ni zito. Peke yangu siliwezi, peke yangu siliwezi, peke yangu siliwezi. Rabo kanta riraboyanda mashaka baganta. Roko boshaka baganta riraboyanda. Nyosha mikono yako miwili juu. Karaboginta mashaka rirabo. Moka baginta. Roko rirabashena rarabagenda mashaka. Rikarira shekere rirabo. Mosha rarabaganta riraboyanda rabo. Moka baganta riraboyanda. Mia shekere riraganta rabo. Roko boganta riraboshina rabo. Punga mikono yako, mwambie Roho Mtakatifu asante. Asante kwa sababu ya ukuu wa ajabu na nguvu za ajabu. Naomba uniletee yale mafuta yangu rakabashika baganta. Nilimwambia Mungu, huu ni wakati wa nira kuvunjika, ni wakati wa mawe kuondoka, ni wakati wa mapito kuondoka, ni wakati wa vitu vipya kuzaliwa kwenye maisha katika jina la Yesu. Wakati umefunga macho yako, mwambie Bwana, niko ndani ya giza, nahitaji uondoe jiwe hili, nahitaji uondoe jiwe hili, nahitaji uondoe jiwe hili.